Naam, niko katika ukumbi wa CCC Upanga hapa jijini Dar es Salaam, mahali ambapo tamasha la Light Bearers la kufikisha miaka 10 ya huduma litakapofanyika. Leo ni tarehe 9, ni siku ya maandalizi ya programu hiyo, na kesho tarehe 10 ni siku maalum kabisa ya kufanya tamasha hili. Ninakualika ufuatilie SQF TV YouTube kwa matangazo zaidi. Hutojuta. Karibu. Naam, kama nilivyokwisha kuambia, tuko katika siku kuadhimisha miaka 10 ya Light Bearers. Hapa niko na kaka Alid ambaye yeye ni manager wa usafiri katika kwaya hii ya Light Bearers. Atakwenda kutuhadisia changamoto ama furaha ambazo amepitia kuanzia alipoanza na mpaka sasa miaka 10 wamefikisha. Karibu.
Naitwa Halid Mwegazi. Mi ni mtu wa transport katika hii kwaya hii ya Light Bearers. Ukizungumzia hii miaka 10, tumefanya mikutano sehemu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kama Rwanda, Kenya na Tanzania ni karibu nchi nzima tumefanya hayo mambo. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kweli tumefika salama pamoja na changamoto zote njiani, usiku kucha tunasafiri, mchana kutwa sometimes 24 hours, 24/7 sometimes. Tunafika salama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tumefika miaka hii yote, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Tuko katika ukumbi wa CCC Upanga ambapo maandalizi ya kutimiza miaka 10 ya The Light Bearers inaendelea. Na hapa niko na Mwalimu Ssozi. Huyu ni mwalimu wa kwaya ya Ambassadors of Christ ambayo inapatikana kule nchini Rwanda. Na leo tuko naye hapa. Sasa tutakwenda kujua mambo machache, kwa nini yuko hapa na anashirikiana vipi na kwaya hii ya The Light Bearers. Karibu mwalimu.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Hamjambo watazamaji. Jina ametaja. Mimi ni Mwalimu Ssozi Joram wa Ambassadors of Christ Choir kutoka Rwanda. Lakini kwa kuja kwa safari hii nimetokea Uganda na Waganda wanawasalimia sana. Ndiyo.
Mwalimu, una mahusiano gani na kwaya hii ya The Light Bearers? Na tunakumbuka kuna baadhi ya nyimbo na kuna muda ulikuwa unakuja Tanzania na unawafundisha. Unaweza ukawaelezea vipi watazamaji kuhusu kwaya hii kwa uzoefu wako?
Hii kwaya tumetembea nayo tangu mwanzoni kabisa. Maana tofauti na kipindi kile ambacho watu wanaweza wakakumbuka sana nilichokuwa hapa kwa muda mrefu tukifundishana nyimbo, lakini hata kule mwanzoni tulikuwa wote wakianza pale Mwenge SDA. Naweza nikatoa mfano ili mtu ajue kwamba tumetembea wote kwa muda mrefu. Mfano wa wimbo ule wa safari, safari yetu upo kwenye nyimbo zile zile za mwanzoni kabisa, lakini nilitunga mimi na nikawafundisha. Maana yake tumetembea wote kwa muda wote hadi sasa. Ndio sababu niko hapa ili tuwe pamoja, tushiriki wote kwenye sherehe hii ya kesho ya kutimiza miaka 10.
Najua hilo ulikuwa ulijui kwamba wimbo wa safari yetu umehusika na kutungwa na Mwalimu Ssozi, mwalimu wa kwaya kubwa kabisa ya Ambassadors of Christ. Mwalimu, kesho pia unaweza ukaimba kidogo hapa?
Kesho nitaimba kidogo. Kesho nitaimba kidogo pamoja na kushiriki na Light Bearers waki celebrate miaka 10, lakini hata kuimba kidogo maana huo ndio wito wangu.
Amina.
Kuimba.
Ukitaka kupata shida na mimi niambie kuongea mbele ya watu. Hapo sitaweza, lakini kuimba ndo wito wangu. Nitaimba kidogo.
Sasa ndugu mtazamaji, haya ni maneno ya Mwalimu Ssozi Joram kutoka kule Rwanda, na ametuambia kwamba kwa sasa ametokea Uganda. Ninakualika, unachaje kukosa siku ya kesho ili uweze kuona anavyofanya maajabu yake hapa ya sauti. Karibu mwalimu.
Nashukuru sana. Karibu, karibu, njooni tushiriki pamoja. Haya mambo ni mazuri, ni mazuri, huwa ni mazuri, tuwe pamoja angalau kwa hiyo siku ya kesho. Basi karibu sana.